A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi alimu ma fil bari wal bahri wa huwa alladhi alimu ma fi suduri wallahu alladhi kawwara layla ala nahari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nuru ala nuri. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-mutari wa huwa Muhammadin nuru fawqa nuri wa ala alihi ataharina minan nari wa ashabihi minhum Abi Bakari thumma Umari. Amma baada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, ninayezungumza hapa ni Shekhe Lukman kutoka Zanzibar, kisiwani Pemba, muasisi wa taasisi ya kituo cha dua na dawa Shifaatul Quran ambacho makao makuu yake yapo hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa taratibu za kituo hichi ni kuangalia maisha ya watu katika nyanja za kimatatizo ya kimaradhi, ya kimajini na wachawi, hasadi, nuksi, mikosi, magundu na mabalaa mbalimbali ambayo hatutegemei kusaidiwa na yoyote ila msaada wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah ambaye ndiyo uwezo wenye kuweza, asiyewezwa wala asiyehitaji kuwezeshwa. Kituo hichi tuna kanuni na taratibu za kuendesha visomo vikubwa kila siku ya Jumamosi, lakini kadhalika siku ya Jumatano na siku ya Jumanne. Kadhalika tuna taratibu za kuendesha visomo vya private kwa maana ya watu binafsi, mtu binafsi, kila siku kasoro siku ya Ijumaa. Na kituo hichi alhamdulillahi rabbil alamin, hatumtegemei yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatutegemei mashaitani ndio watufanyie majambo yetu ama watutekelezee majambo yetu, bali tunamtegemea Allah peke yake ambaye yeye ndiye aliyetangaza kusema niombeni na mimi nitakujibuni. Mola ambaye ndiye mfanyaji wa kila jambo na ndiye mmiliki wa dunia na vilivyomo, tukiwepo mimi na nyinyi. Nataka niwaambie kitu kimoja, sisi wanadamu sote ni omba omba, na Allah peke yake ndiye tajiri aliyetimia asiyehitaji chochote. Kwa nini sisi ni omba omba? Kwa sababu tunazaliwa tukiwa hatuna hata nguo ya ndani. Hii ina ibra ndani yake, na tunakufa tukiwa hatuzikwi na chochote zaidi ya sanda. Kadhalika hii ina ibra ndani yake. Mwanadamu anazaliwa hana nguo ya ndani, maana yake ni fukara, hana kitu duniani, bali ategemee kupewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye Allah mwenye kutoa peke yake. Lakini Allah Azza wa Jal ameweka mlango wa maombi katika kule kuyaendea majambo yetu. Tajiri anatakiwa kuomba, masikini anatakiwa kuomba, mwenye afya anatakiwa kuomba, mgonjwa anatakiwa kuomba. Kwa nini tajiri anaomba? Tajiri anaomba ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie katika kipato chake, lakini kama ametosheka na pale alipojaliwa, ingawa mwanadamu si wa kutosheka katika dunia, basi aombe ili Allah amtunzie kipato chake. Maskini kwa nini anaomba? Maskini aombe ili Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie. Mwenye afya kwa nini anaomba? Mwenye afya anatakiwa kuomba ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amtunzie afya yake. Lakini mgonjwa kwa nini anaomba? Mgonjwa anaomba ili Allah amshifaie mitihani na matatizo aliyokuwa nayo. Ndugu zanguni, asiyeomba ana kibri, na yule mwenye kuomba huyu ndio amejishusha, na Allah anapenda wale wenye kumuomba. Sasa basi, katika milango ya dua kuna watu ambao Allah huwachagua ili wawasaidie wenzao, wawaombee wenzao dua. Allah anajibu dua ya kila mtu, lakini wako ambao Mwenyezi Mungu huwajalia wakinyanyua mikono wakamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah hujibu dua. Siwezi nikasema moja kwa moja mimi ni mmoja wapo, lakini kwa taswira ya hawa watu ambao tunawaona hapa, wote wametoka kufanyiwa dua katika kituo hichi cha Shifaatul Qur'ani, bimaana ponyo saal, wepesi kutokana na Qur'ani, kama Allah Azza wa Jal anavyotwambia, tumeteremsha ndani ya Qur'ani ponyo na rehema kwa walioamini. Wale walioamini moja kwa moja wakimwelekea Allah kwa Qur'ani, subhanallah, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujibu dua tena ya kila mwenye kumwomba. Bahati mbaya waombaji sasa hivi wako wengi, kumjua wa kweli ni upi na wa uongo ni upi ndio mtihani. Kumjua mfanyabiashara ni yupi na yule ambaye anafanya kihaki lillahi ndiyo mtihani uko hapo. Lakini wale ambao wanafanya kwa ajili ya Allah, basi subhanallah, hakika Allah ni mujiba dua, mwenye kuweza kutatua shida za watu na kuondosha matatizo ya watu na mitihani ya watu. Ndugu zanguni, Allah si muhitaji wa chochote kwetu sisi, bali sisi ndio wahitaji kwa Mwenyezi Mungu. Wajibu wetu ni kumwomba Allah. Kuna watu wana kibri, huwa hawataki wa kuomba wakiamini kwamba wamejitosheleza. Hawa watu wasiomba duniani, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ameahidi kuwapa adhabu. Mwanadamu wote atakiwa kuomba, lakini wako wanaomba halafu wakakata tamaa. Kituo changu mimi nakiita kituo cha rufaa, bimaana ni cha matatizo ya watu walioshindikana. Hapa juzi nilikuwa nchini Omani kwa takriban miezi 2, alhamdulillah nimerejea Tanzania na leo rasmi nimeingia ofisini kwangu. Alhamdulillah, watu wameitika kwa wingi kwa sababu wanajua uwepo wangu una faida gani juu yao. Nikusisitize wewe ambaye una shida mbalimbali, una matatizo mbalimbali, una mitihani mbalimbali, usielekee katika mizimu, usielekee katika mapango, usielekee katika mibuyu, usiende kuwalilia waliokuwa wamelala katika makaburi eti kwa sababu wana majina ama ni wachifu ama ni wafalme. Usielekee kwa masharifu walio tayari wamelala makaburini. Muelekee nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kwa sababu yeye ndiye hafi, haumwi, hasinzii, hachoki. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu hachoki kuombwa. Sisi wanadamu leo tunaombana, lakini ukimuomba leo na kesho, kesho kutwa anaanza kukimbia. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kila unavyomwelekea kwa shida zako ndivyo hivyo Allah Subhanahu anavyofurahia na anavyopenda, kwa sababu Allah anaamini mja anayemuomba huyo amejishusha. Lakini kuna watu wanazijua dua, pengine wanakosea masharti ya kuomba, na kuna watu pengine hawazijui dua, lakini kwa kuwa watu wana matatizo na mlango wa tiba sasa hivi umekuwa biashara, basi wengi wanakimbilia huko, lakini wengine wanahangaika na kutapeliwa huko na huku. Sisemi kila anayefanya dua ni tapeli. Wako wanafanya dua kihaki lillahi na Mwenyezi Mungu anafanikisha dua zao, na wako ambao wanafanya dua kwa sababu tu biashara, waendeshe maisha yao kupitia migongo ya watu, kwa sababu watu wana matatizo na watu wanaamini dua. Insha Allah nikusisitize kwa kauli hii, wewe uliyekata tamaa juu ya mitihani, juu ya matatizo, juu ya mabalaa, pengine umekwisha kwenda huku na huku na huku, hakika ya Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo, na hakika ya Mwenyezi Mungu anapokea dua za kila mwenye kumuomba ahamu amepita milango sahihi katika kuomba kwake. Allah mpaka namna ya kumuomba ametuelekeza mpaka ndani ya Qur'ani. Wako watu wanaomba lakini njia hizi hawazijui. Inshallah njoo nikukaribishe Shifaatul Qur'ani, kituo cha dua. Zaidi namba za simu zinazopita hapo katika skrini yako, inshallah utachukua hizo na utaweza kuwasiliana na sisi. Mwisho kabisa niseme ya kwamba la ilaha illa Allah, hakika maana hii la ilaha illa Allah, huyu Muislam mpaka umetamka kalimati tauhidi hii kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni nini kirefu kwa upana wake hii la ilaha illa Allah? Unaposema la ilaha illa Allah, maana yake ni unakanusha dunia na vilivyomo kwamba la, hakuna chochote kile chenye kuweza kufanya chochote kile ila isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, hakuna hospitali bingwa duniani inayoweza kuwaponesha watu ila isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ndani ya hospitali bingwa hizo kuna monchwari na watu wanakufa na tunachukua tunakwenda kuzika. Hospitali bingwa ni asbabi ya watu kupona tu matatizo yao. La, hakuna daktari bingwa anayeweza kutibu matatizo ya watu ila isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka mja huyu apone. Ndiyo maana ndani ya madaktari bingwa wazazi wao, wake zao, madaktari bingwa wenzao wanakufa ndani ya mikono yao. Tafsiri yake daktari bingwa ni sababu tu, lakini si mponeshaji. Mponeshaji ni Allah. La, maradhi hayamui mtu ila Allah ndiye mwenye kuua. Ndiyo maana kuna watu wanaumwa mpaka wanakatiwa tamaa, uwezo wa kutibiwa hawana, wanakaa nyumbani wakisubiri mauti ya wakute, lakini mwisho wa siku mtu anakuwa hai na anapona, ana survive na anaendelea na maisha yake. Tafsiri yake maradhi hayamuui mtu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuua. Maradhi ni sababu. La, hazimfanyi mtu pesa aishi atakavyo, bali Allah ndiye mwenye kumfanya mtu aishi atakavyo. Ndiyo maana kuna matajiri wengi, lakini miongoni mwa matajiri hao wako matajiri ambao hawali vyakula wanavyovitaka wao, bali wanakula vyakula walivyopangiwa na madaktari. Mfano, akila vyakula vya mafuta, vya chumvi, vya vile anavyotaka yeye, vya kumpa raha ya moyo wake, huenda akapata magonjwa, huenda akapata maradhi kwa mujibu wa kauli ya daktari. Kwa hiyo anakula pengine chakula dhalili na dhaifu kwa sababu tu ya matatizo, japokuwa ana pesa. Maana yake pesa haimfanyi mtu aishi atakavyo, bali Allah Azza wa Jalla ndiye anayemfanya mtu aishi atakavyo. Na mimi sitibu katika tiba zangu ila kwa kutegemea jina la la ilaha illa Allah peke yake. Allah ndiye anayetibu na mimi ni sababu. Ukija kwangu kufuata tiba, nyanyua miguu yako ukiamini na kwenda kwa kiumbe dhaifu sana, mdogo kuliko wote, Kiumbe ambaye akinyanyua mikono inshallah, huenda ulimi wake Allah kautoharisha kwa njia anayojua yeye. Huenda Allah kipo kitu ameweka katika maisha yake, ikawa jumuiya ya watu wote hawa wanakuja hapa kupata shifaa, na wenyewe ni mashahidi na watu wa nchi nyingine mbalimbali. Nikukaribishe sana Shifaatul Quran, nikukataze kwenda kwa waganga na washirikina, kwa sababu Mwenyezi Mungu huko amekataza na ametangaza adhabu kali kwa mwenye kufanya ushirikina wa namna yote. Inshallah usikate tamaa kunako rehema za Mwenyezi Mungu, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kunako rehema za Allah. Huenda umeshazunguka sana, huenda umeshangaika sana, huenda umeshakata tamaa. Narudia kauli hii, kituo hichi ni kituo cha rufaa, kituo cha rufaa, bi maana wale matatizo yaliyoshindikana, iwe ya kichawi, iwe ya kishetani, iwe ya kibiolojia, hakika ya Mungu ni tabibu wa maradhi yote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bisawab.